Utakapoona dalili zozote za kiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, ni vyema kumwaisha hospitalini na kufanyia upasuaji. Sasa baada ya upasuaji, huwa kuna vitu ambavyo mama anapaswa kuvizingatia au kuona namna gani vitakapotokea kumwaisha hospitalini mtoto wake mapema zaidi. Wewe baada ya mama mtoto wako kufanyia upasuaji, ukiona damu eneo la kidonda ambayo inatoka muda mrefu zaidi au kidonda kinachelewa kupona na kuona damu zinatoka, ni vyema kwenda hospitalini mapema zaidi. Lakini hiyo sehemu kama inajitokeza uchafu, ni vyema ukaenda hospitalini mapema zaidi, au usaha utakuwa unatoka pale au harufu. Mtoto kutapika muda mrefu au mtoto kutopata mkojo, mkojo wake unakuwa hapati, kwa hiyo ni kiashiria kwamba wewe unapaswa kumwona daktari mapema zaidi. Kushindwa kula au kutapika muda mrefu, ni vyema ukamwona daktari zaidi, na sehemu ya kidonda kuwa nyekundu au mtoto atakuwa mwenye kupata maumivu makali sana, ni kiashiria kwamba wewe mama unapaswa kumwona daktari mapema zaidi. Usisubiri mpaka tatizo liweze kuwa kubwa au lenye kuleta madhara zaidi. Ni vyema utakapoziona hizi dalili kwa mtoto ambaye amefanyiwa tayari matibabu ya ngiri, utakapoona damu zinatoka, ile sehemu inakuwa yenye uchafu au kutoa harufu, mtoto anatapika sana muda mrefu, ile sehemu inazidi kuwa nyekundu sana, au mtoto anashindwa kupata mkojo na mtoto anakuwa analia kwa sababu maumivu makali sana, ni vyema kumwona daktari kupatiwa msaada zaidi.